Yes, kama wewe ni mpenzi ama mshabiki wa masuala mazima ya kimichezo, sehemu pekee ya kuweza kupata taarifa zote za kimichezo ni hapa Kamera ya Mwandishi. Langu jina ni Alex Mavindi. Hakikisha kwamba unabonyeza hayo maneno ambayo yameandikwa subscribe, ili kila taarifa ambayo tunakuwekea basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuweza kuhabarika. Karibu kuweza kufahamu kile ambacho tumekuandalia siku hii ya leo.
Yes, kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, nikukumbushe tu ya kwamba fanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Leo tuko pale katika viunga vya Young Africans. Hawa bwana wana rangi yao ni ya njano na kijani. Usije ukasema ni CCM, hii sio CCM, Chama cha Mapinduzi hapa Tanzania, no. Hii ni Young Africans ambapo huko Jangwani bwana DJUI Diarra ambaye ndo kipa ama kipa mkuu unaweza kusema hivyo pia kwa namna moja ama nyingine wa klabu ya Young Africans kutimkia Uturuki. Dili liko moto vibaya mno. Sasa nisikilize, nitegee sikio lako kwa makini, kwa uzuri kabisa, niweze kuletea undani wa taarifa hii. Bila kupoteza muda, ni kwamba tetesi kutoka kwenye chanzo cha kuaminika kutoka nchini Mali kuhusu kipa wa Young Africans DJUI Diarra zinasema kuna timu ya ligi nchini Uturuki inahitaji huduma ya golikipa huyo bora ndani ya Afrika, akiwa amefanikiwa kutoa tuzo ya golikipa bora mara mbili ligi kuu, lakini akitoa tuzo ya kipa bora kwenye fainali kombe la shirikisho, fainali dhidi ya USM Alger. Ukiachana hivyo bwana, wamevutiwa na ubora wa kipa huyo baada ya kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kugombea kipa bora katika tuzo za CAF na makipa wakubwa Afrika, lakini pia amekuwa akiitwa kwa mwendelezo katika timu ya taifa ya Mali. Lakini ukiachana yeye, timu hiyo pia imevutiwa na mchezaji mwingine kiungo kutoka Mali, Aliou Dieng kutoka klabu ya Al Ahly ya Misri, naye akitakiwa kwenda kwenye hiyo klabu ya Uturuki pamoja na screen protector yani DJUI Diarra kutoka katika klabu ya Young Africans. Young Africans design kama vile inataka kupokonywa kipa wake kwa dau nono ambalo Waturuki bwana wameweka mezani. Na sababu zilizowavutia kipa huyu ni kuweza kupata tuzo nyingi katika ligi kuu, lakini pia kuweza kupata tuzo katika akiitwa katika tuzo ya kipa bora kwenye fainali kombe la shirikisho, fainali dhidi ya USM Alger na mengine mengi. Kingine kilichowashawishi ni yeye kuweza kuitwa katika timu yake ya taifa ya Mali. Wanadhani na wana imani ya kwamba huyu ndio kipa bora na kipa mzuri kuweza kusaidia katika timu yao hiyo ambayo wanakwenda kutaka kumsajili DJUI Diarra. Je, ni yapi maoni yako kuhusiana na hiki? Ni kweli DJUI Diarra akiondoka kutakuwa na pengo kubwa sana pale Young Africans, ama je Yanga watakubali kuweza kumuondoa kipa wao huyo kwa ajili ya kuweza kumwachia aende huko Uturuki? Bonyeza, dondosha komenti yako hapo chini, bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe ili kila taarifa ambayo tukikuwekea basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuhabarika. Langu jina ni Alex Mavindi, endelea kufuatilia Kamera ya Mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Asante na kwaheri.